Say that I am happy
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba nina furaha
and we are happy
na tuna furaha
and we thank the Lord God Almighty,
na tunamshukuru Mungu mkuu mwenyezi,
the Lord God of the mightiest, mightiest prophets of the Lord,
Mungu wa manabii wakuu wawili wa Bwana,
for this far that today we stand before you as a family.
kwa huu umbali ambao leo tunasimama mbele yenu kama familia.
I want to pass my appreciation,
Nataka nipeane shukrani zangu
first of all, to the clergy
kwanza kabisa kwa umati, kwa ukuhani wa Malindi, kwa ukuhani wa madhabahu makuu ya Malindi.
of Malindi Main Altar. Kwanza kabisa to our blessed Deputy Archbishop, I am very, very much honored to stand before you through your wisdom and your dedication and the love that you have shown us
Na upendo ambao umetuonyesha
as Malindi Main Altar.
kama madhabahu makuu ya Malindi.
Sisi ni watoto wako na sisi kama familia tumeona upendo sana kwa Blessed Bishop, Bishop Samuel,
Sisi ni watoto wako. Kwa askofu wetu mbarikiwa, Askofu Samuel,
through thick and thin,
kupitia magumu na mazuri yote,
alikuwa anaacha mpaka kazi zake ili kuhakikisha kwamba this wedding to become a success.
ili kuhakikisha kwamba harusi hii inakuwa ya kufanikiwa.
I was surprised that even on the very day, the blessed bishop himself
Nilishangazwa ya kwamba hata hiyo siku haswa Askofu mbarikiwa mwenyewe
would come and align us how to march.
alikuja na kutufunza jinsi ya kufanya ile gwaride.
Hallelujah.
Haleluya.
And even tupange magari, gari hii ikuwe ya mbele, ikuwe ya pili, ya tatu.
Na hata kupanga magari, hii kuwe mbele, hii kuwe ya pili, hivyo.
Blessed Bishop,
Askofu mbarikiwa,
I don't know what I can say.
sijui naweza kusema nini.
Niko na furaha sana.
Niko na furaha sana.
Ya tatu,
Ya tatu,
I pass this appreciation to our parents,
napitisha shukrani hizi kwa wazazi wetu,
the Blessed Overseer and Mama Overseer Griffin.
mwangalizi mbarikiwa na pia mama mwangalizi Griffiths.
For sure, ukiona tumesimama hapa,
Kwa hakika ukiona tumesimama hapa,
walisimama kidete.
walisimama kidete.
At times we used to leave this place at 10 p.m.
Wakati mwingine tulikuwa tunaondoka mahali hapa saa 4 usiku,
Just for them, they wanted it to make sure that everything goes on well.
kwa kuwa walitaka kuhakikisha kila kitu kinaenda ipasavyo.
Imagine being a best couple and also a counselor,
Wazia wao wakiwa ndio wazazi wetu pia wanaotushauri katika ndoa,
carrying two crowns at a time
wakiwa wamebeba taji mbili wakati mmoja
and running with it properly without any failure.
na wakibeba hizo majukumu ipasavyo pasipo kukosa.
Just imagine their family
Wazia ya kwamba wao ni familia
and they leave everything just to be with us here until very late in the night.
na wanaachana na kila kitu wawe nasi hapa hadi usiku kabisa.
Blessed Overseer, asante sana, Mungu akubariki.
Mwangalizi mbarikiwa, asante sana na Mungu akubariki.
Hallelujah. Today we stand here
Leo tunaposimama hapa
because of this, how can I call it? Kuanzia juu hapa mpaka huko.
kuanzia juu hapa mpaka huko, haleluya,
Hallelujah. Hawa kuhani wametusaidia sana.
ukuhani umetusaidia sana.
Another one goes to the wedding committee.
Mwingine inaenda kwa ile kamati ya harusi,
The committee ya Malindi wedding committee.
kamati ya Malindi ambayo ilikuwa inasimamia harusi.
Hey, sijui tusemeje.
Sijui tusemeaje.
From chairman Pastor Vincent Dadi,
Kuanzia mwenyekiti mchungaji Vincent,
deputy chair who is also a youth,
ile naibu wa mwenyekiti ambaye pia ni kijana,
Sister Stella is seated right there.
dada Stella akiwa ameketi pale.
Hey, Daddy, you have a strong team in Malindi.
Tuna kikundi cha nguvu sana hapa Malindi.
Very strong team. Mama Tamika, the treasurer,
Mama Tamika mweka hazina yuko hapa.
at times used to go deep into the night until midnight,
Wakati mwingine tulikuwa tunaenda hadi usiku wa manane
still soliciting funds to make sure that this wedding becomes a success.
tukiwa tunakusanya zile fedha kuhakikisha kwamba harusi inakuwa ya kufanikiwa.
Most of them are having families.
Wengi wao wako na familia.
Kesho yake unapata unaenda kazini, But they could not sleep.
Kesho yake unapata wanaenda kazi, lakini hawangelala.
Asanteni sana.
Asanteni sana.
Asanteni sana sana sana.
Asanteni sana.
Akina mama wa nguvu ya Malindi wakiongozwa na Mama Overseer Griffin.
Akina mama wa nguvu ya Malindi akiongozwa na Mama Overseer Griffin.
Akina mama oye, mko? Nimeongeza mmoja wenu hapa. Hey. Hallelujah. Akina mama dadi wamesimama na sisi kwanza kabisa kwa kutoa watoto wao wakuwe kwa laini. Both boys and girls walikuwa wengi sana. Almost all of them walikubali kusimama na sisi. Hey, akina mama asanteni sana. Na tena pia kwa kutuandalia chakula kitamu hiyo siku, wageni kutoka Bilionea, wageni kutoka Istikama, wazazi wetu walishukuru sana wamama. Wakati niliporudi kufanya kazi kule kazini, they just appreciated the women and how the church was organized.
Walishukuru sana wamama na jinsi kanisa ilikuwa iko katika mpangilio.
Hallelujah. They were very, very much happy with how the women were organized and conducting themselves on that wedding day.
Walifurahia sana jinsi wamama walikuwa wamejipanga na jinsi walikuwa wanajiendeleza katika siku hiyo.
Thank you very much.
Asanteni sana.
Thank you very much.
Asanteni sana wazee,
Wazee, kupitia hekima yenu
kupitia kwa hekima yenu
mlisimama na sisi.
mlisimama nasi.
Some of you used to call me personally and gave me words of wisdom.
Baadhi yenu mlikuwa mkinipigia simu moja kwa moja na kunipatia maneno ya hekima.
Asanteni sana.
Asanteni sana.
Finally, to the youth.
Hatimaye kwa vijana,
Yes. Oh. Idadi ya wazee tumeongezeka.
idadi ya wazee wameongezeka.
Because I know from today I will no longer go back to that corner.
Ni ya nguvu sana leo. Na vijana tumepungua wawili.
Joseph, bye. Najua unaweza feel uchungu sana nikisema bye na pia nikikunyang'anya one of the leaders in youth.
Hasara maradufu
Amen. Asanteni sana to the youth.
kwa vijana.
Hadi all the youths in Malindi
Vijana wote hapa Malindi dadi
walijitokeza kukua kwa laini.
walijitokeza kukua kwa laini,
From the technical team pale yote,
kuanzia kikundi cha mitambo pale, waabudu ambao pia ni wa vijana hapa,
worshipers ambao ni vijana hapa wote dadi. Mpaka hiyo siku tulikuwa nasema wakina nani wataabudu, akina nani wataenda kucheza keyboard pale, but the Lord brought them from other altars too.
lakini Bwana aliwaleta kutoka kwa madhabahu zingine wamtumikie Bwana.
The leadership in youth
Uongozi katika vijana kupitia mchungaji Joseph.
through Pastor Joseph. I want to say here, Daddy, that huyu kijana hapa, huyu kijana kuna hekima tena sana.
Nataka niseme hapa
Right now naongea kama mzee, lakini alisimama na mimi through thick and thin.
kupitia yote
Pastor Joseph, thank you very much. Zidi tu kushika vijana hivyo hivyo, na wewe pia nakukaribisha kwa wazee hivi karibuni. To the Malindi Church,
kwa kanisa la Malindi,
all of you are seated here.
nyote mlioketi hapa, nilifurahia sana siku hiyo.
I was very, very much happy on that day. The church was full with all the Malindi saints.
Kanisa ilikuwa imejaa na wateule wote wa Malindi waliomba ruhusa makazini, walikuja kusherehekea nasi,
Waliomba ruhusa kazini kwao wakakuja kusherehekea na sisi. And I'm very, very much happy.
na furaha tele.
The love in Malindi.
Upendo hapa Malindi,
Hey, niliona upendo wa mama na upendo wa baba ambao mlituonyesha na mlinionyesha mimi, kwa sababu mimi mwenyewe sina mama mzazi na baba mzazi, lakini upendo ambao nimeona hapa, Mungu awabariki tena sana.
Mungu awabariki tena sana.
Our families went back home
Familia zetu ziliporudi manyumbani walikuwa na furaha tele
and they were very much happy with your hospitality.
Ulioko hapa Malindi.
I want to say thank you.
Nataka niseme asante
Kabla nirejeshe hii microphone,
kabla nirudishe kipaza sauti
napeana dadi. Kabla nirejeshe, napeana hii microphone to my beloved wife,
kwa mke wangu mpendwa Faith.
Faith. I'm very much happy, daddy.
Ana furaha sana.
Right now. Thank you very much, Faith.
Asante sana Faith.
Hallelujah. I'm Faith Atieno, for those who don't know me.
Ye ni Faith Atieno kwa
I am Faith Atieno, Mrs. Overseer Odongo. Okay, I'm Faith Odongo.
anaitwa Faith Odongo.
And I want to thank the Lord so much for the fact that He has brought me personally.
Na nataka mshukuru Bwana sana kwa umbali ambao amenileta kama mtu binafsi.
Yes, haijakuwa rahisi, but namshukuru Mungu. I want to bless the name of the Lord for...
Nataka nimbariki jina la Bwana.
I want to thank the Lord for the favor that He gave us during the wedding.
Nataka nimshukuru Bwana kwa ajili ya kibali ambacho alitupatia wakati wa harusi.
And I also want to appreciate the church.
Nataka pia nishukuru kanisa.
You people stood with us since day one,
Enyi watu mlisimama pamoja nasi kuanzia siku ya kwanza
financially, especially financially.
katika hali ya fedha, haswa upande wa fedha.
We saw your support fully.
Tuliona msaada wenu kikamilifu.
To some extent, hatukuwa na pesa, but I think you people came up for us.
Kwa kiwango fulani hatukuwa na fedha, lakini nyinyi mlijitokeza kwa ajili yetu.
I want to say thank you
Nataka niseme asante
to everyone, to our mothers, to the women of Malindi.
kwa mama zetu, kwa wamama wa Malindi.
Yes, you made the day successful.
Mlifanya siku ikawa ya kufanikiwa
Yeah, through preparing food, decoration team, everyone. I just want to say thank you.
kupitia maandalizi ya chakula, upambaji na kila kitu. Nataka tu kusema asante.
Amen.
Amen.
Asante sana daddy.
Asante sana.
Nirejeshe hii microphone.
I'm serving in the protocol team. Yeah.
Asante.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.